Yakobo mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza hadi huo wa 9, na nitasoma. Ndugu zangu, kama waaminio katika imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe na upendeleo kwa watu. Kwa maana kama akija mtu katika kusanyiko lenu akiwa amevaa pete ya dhahabu na mavazi mazuri, pia akaingia mtu maskani mwenye mavazi yaliyochakaa, nanyi mkampa heshima yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia, keti hapa mahali pazuri. Lakini yule maskini mkamwambia, wewe simama pale, au keti hapa sakafuni karibu na miguu yangu. Je, hamjawabagua na kuwa mahakimu mioyoni mwenu, mkihukumu kwa mawazo yenu maovu? Ndugu zangu, sikizeni. Je, Mungu hakuwachagua wale walio maskini machoni pa ulimwengu kuwa matajiri katika imani na kuurithi ufalme aliowaahidi wale wampendao? Lakini ninyi mmemdharau yule aliye maskini. Je, hao matajiri si ndio wanaowadhulumu na kuwapeleka mahakamani? Je, si wao wanaolikufuru jina lile lililo bora sana mliloitwa? Kama kweli mnaitimiza ile sheria ya kifalme inayopatikana katika maandiko isemayo, mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako, mnafanya vyema. Lakini kama mnakuwa na upendeleo kwa watu, mnatenda dhambi na sheria inawahukumu kuwa nyinyi ni wakosaji. Atuombe. Baba Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa ni neno lako ambalo umetupatia ili tuweze kukujua, kujua mapenzi yako na jinsi ambavyo tunapaswa kuishi hata maisha yetu ya kila siku. Na neno hili linafunuliwa kwetu kupitia kwa mwanao Yesu Kristo, neno lililofanyika mwili hai. Na hivyo basi hata asubuhi ya leo tunamtazamia Yesu Kristo na Roho wako ili kwamba atusaidie tuweze kuwa wenye kuelewa na kufahamu neno hili lako. Atuonyeshe pale ambapo tumeweza kukosea na kupungukiwa na utukufu wako. Na zaidi ya hiyo pia tumaini hili ambalo linapatikana kwa Yesu Kristo liweze kufanyika dhahiri kutokana na neno hili lako. Na mioyo ya kila mmoja wetu siku hii ya leo iwe yenye kusema kwamba ni baraka kwamba nilikuwa katika nyumba ya Bwana na Bwana aliweza kunizungumzia kupitia kwa neno lake. Tunaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wiki hii siku moja nilipokuwa nikitoka kazini na nikiwa barabarani nikasikia mtu akiniita, na sikuweza kusikia mara ya kwanza mtu huyo akiniita, lakini nikasikia akiniita mara ya pili na mara ya tatu. Na baada ya kupenduka kutazama ni nani huyu aliyekuwa akiniita, nikatazama na kuona alikuwa amesonga mbele kidogo, na nikaona ni kwamba alikuwa mmojawapo wa wale marafiki wa ujana ambao tulikuwa nao, ambao tulikuwa na yeye pamoja. Na ndugu huyu hali yake ambayo alikuwa haikuwa hali nzuri. Alikuwa amebeba gunia mgongoni, mavazi yake yalikuwa yamechakaa na hakuwa anaonekana akiwa kwa hali iliyo sawa. Na hivyo aliponiita nikapenduka kutazama, alikuwa tayari amesonga mbele kidogo. Kutazama nikaona ananisalimu, nami nilikuwa nimebaki nimeshangaa kwa sababu ya hali yake. Hivyo nikamsalimu tu kwa mkono, na kabla hata kufanya jambo lingine akaendelea na safari yake akaenda. Nimepeana mfano huu au kisa hiki kifupi ambacho niliweza kupatana nacho ili kuonyesha jambo. Niliweza kuketi chini nikatafakari, ikiwa kwamba huyu ambaye aliniita, kama huyu ambaye aliniita, huyu ambaye aliniita, ikiwa kwamba Angekuwa amevalia vizuri, yuko katika hali sawa, na ni yule rafiki yangu ambaye hatukuwa tumepatana naye kwa siku nyingi. Ningemuona akinisalimu hivyo pale barabarani, singengoja kumsalimu pia, bali ningekimbia kwenda kumsalimu pia. Singengoja kwamba nianze kutafakari mambo mengi, bali ningeenda na hata kumsalimu, kumjulia hali, ni miaka mingi, umekuwa vipi, maisha yanaendelea vipi? Lakini kwa sababu ndugu huyu alikuwa katika hali hii, nilifikiria mara mbili kabla hata ya kuenda karibu na yeye, na ndiposa akaenda. Nimepeana hadithi hiyo kuonyesha jinsi ambavyo kwa maisha yetu ya kila siku kama wanadamu na hata kama Wakristo tunaweza kuonyesha upendeleo jinsi ambavyo tunashirikiana na wengine. Tunaweza kuonyesha upendeleo kwa jinsi ambavyo tunamchukulia mtu fulani kuliko mtu mwingine, na jinsi hata ilivyohubiriwa asubuhi hii ya leo, jinsi ambavyo tunaweza kumthamini mtu fulani kuliko mtu mwingine. Na Yakobo katika mlango huu wa pili wa kitabu hiki chake anaonyesha kwa uwazi dhambi hii ya kuonyesha upendeleo kwa wengine, na anaonyesha dhambi hii ya upendeleo hata kanisani. Anaonyesha dhambi hii ya upendeleo hata jinsi ambavyo tunawaona wale wengine ambao wanakuja kanisani. Na maisha yetu ya kila siku, hakuna mmoja wetu ambaye anaweza kusema kwamba labda hapatikani katika hali kama hii. Tukianza na pale nyumbani katika familia zetu, labda kama mzazi una watoto wawili au watatu, na kuna yule ambaye labda unampendelea kuliko yule mwingine. Labda huyu kwa sababu anakusikiza, anafanya jinsi unavyopenda, huyu una mapendeleo kwake kuliko hao wengine. Au kwamba hata tunapokuwa kule kazini, na inakuwa kwamba labda kama wafanyikazi, kuna wale wengine katika ofisi zetu ama mahali ambapo tunafanya kazi tunawapendelea kuliko wengine, au tunathamini hawa kuliko wengine. Au hata labda mwajiri, kuna wale wafanyikazi ambao unawaona kuwa labda wenye thamana au kuwapendelea kuliko wafanyikazi wengine. Na labda wanafunzi walioko hapa, ni shida ambayo tulikuwa nayo pia, kwamba unapokuwa kule shuleni kuna yule mwalimu mnayemuona mzuri kuliko yule mwingine. Haswa walimu wa hisabati hawako wanapendwa na wanafunzi wengi, na kuna wale ambao tunawapenda. Na hata kule nyumbani ambako tunakaa, katika maboma ambako tunakaa, tuna majirani, na inakuwa ya kwamba kuna jirani mmoja ambaye unamuona kama huyu yuko sawa, huyu tunaweza ongea naye, tunaweza kushirikiana naye, lakini huyu jirani mwingine sitaki kushirikiana naye. Kuna neno ambalo wengi wetu tunalifahamu, wanasema kwamba roho yangu haimpendi huyu jirani fulani, au roho yangu haimpendi huyu mtu fulani. Na si tu kule nyumbani, shuleni au kazini, lakini pia hapa kanisani. Inaweza kuwa kwamba kwa matendo fulani ambayo tunayafanya tukiwa hapa kanisani tunaonyesha upendeleo. Ikiwa kwamba labda mimi nikija kanisani kila Jumapili, nina marafiki wangu tu ambao baada ya ibada nitakaa nao tu na kuzungumza nao, au kuona kama hawa ndio wale ambao nitazungumza tu nao, au jinsi ambavyo ndugu Jackson aliweza kusema kwamba labda huyu anayehubiri ninampenda kwa sababu anahubiri hivi na hivi, lakini huyu mwingine sipendi jinsi ambavyo anahubiri. Au hata tunapokuwa katika kazi ya uinjilisti, kwenda kueneza habari njema kule nje, inaweza kuwa kwamba tunapopatana na watu fulani, katika mawazo yetu tunawahukumu kuwa huyu hawezi kuokolewa, huyu hali yake ni kama ni mbaya zaidi, hakuna haja ya kumhubiria huyu mtu. Na hivyo basi mifano hii yote ambayo nimepeana ni mifano ya kutuonyesha jinsi ambavyo dhambi hii ya kupendelea, dhambi hii ya kubagua watu fulani kuliko watu wengine iko katika maisha yetu ya kila siku, na hata tusipochunga inaweza kuingia kanisani na kuathiri jinsi ambavyo tunashirikiana na wengine kanisani. Na mfano huu ambao Yakobo aliweza kupeana ni mfano ambao hata hivi sasa ukiweza kufanyika tutaona ukweli wa mfano huu. Ikiwa kwamba mtu ataingia hapa kanisani amevalia vizuri, Mtu huyu labda anakaa yuko katika hali nzuri, labda mmoja wetu hapa anaweza kusimama na kumtafutia mahali pa kuketi. Lakini ikiwa kwamba kuna mtu mwingine, labda tutumie mfano wa chokora, akiingia hapa, labda hata wale walio karibu na mlango wataanza kusonga mbali na yeye. Na mifano hii ambayo imeweza kupeanwa hapa ni mifano ambayo ni ya kutufanya tuweze kutafakari jinsi ambavyo tunawaona watu wengine, jinsi ambavyo kwa mawazo yetu tunaweza kuhukumu watu wengine, na kwa kufanya hivyo basi kutenda dhambi. Na kwa kuonyesha upendeleo huu, kwanza si jambo la nje tu kwamba simpendi mtu huyu, bali kwa kuonyesha upendeleo huu tunakuwa kama mahakimu mioyoni mwetu. Na tunapokuwa mahakimu mioyoni mwetu, tunawahukumu hawa watu ambao tunaonyesha upendeleo kwao kwa mawazo yetu maovu, na hivyo tunatenda dhambi. Upendeleo machoni pake Mungu ni dhambi. Ukitazama huo mstari wa 4, Yakobo anasema hivi: Je, hamjawabagua na kuwa mahakimu mioyoni mwenu mkihukumu kwa mawazo yenu maovu? Kwamba ile hali ya kuona mtu fulani kuwa bora zaidi au kuwa sawa zaidi kuliko mtu mwingine linatoka kwanza katika mioyo yetu, si jambo la nje tu. Ukitazama pia mstari huo wa 8 na wa 9, wa 8, kwa kweli mnaitimiza ile sheria ya kifalme inayopatikana katika maandiko isemayo, mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako, mnafanya vyema. 9, lakini kama mnakuwa na upendeleo kwa watu, mnatenda dhambi na sheria inawahukumu kuwa ninyi ni wakosaji. Kwamba kwa kuonyesha upendeleo, kwa kuonyesha hali hii ya kubagua watu fulani kuliko watu fulani, ni dhambi. Na si dhambi tu ya nje, bali dhambi ambayo iko katika mioyo yetu, jinsi ambavyo tumeona katika huo mstari wa 4 kwamba ni jambo ambalo liko katika mioyo yetu. Yakobo anaposema kwamba tunawahukumu kwa mawazo yetu maovu, mawazo maovu yanatoka tu katika moyo. Tulipokuwa tukitazama huko nyuma katika Injili ya Mathayo mlango wa 15 kuanzia mstari wa 16, Yesu Kristo alipokuwa akirekebisha wale walimu wa sheria, walikuwa wanasema kwamba hawa wanafunzi wa Yesu Kristo wanakula bila kunawa mikono yao. Na hivyo basi Yesu Kristo akarekebisha na kuonyesha jinsi ambavyo si kile ambacho kinaingia katika mdomo kinachomfanya mtu kuwa mchafu au najisi, bali ni kile kinachotoka ndani yake kinachomfanya mtu huyu kuwa najisi. Na anapowaelezea hawa wanafunzi wake kuhusu lile alilokuwa akimaanisha katika mstari wa 16 hadi 20, Mathayo 15 kuanzia mstari wa 16 hadi hiyo 20, Yesu akawauliza, anauliza wanafunzi wake, je, bado ninyi hamfahamu? Je, hamfahamu kwamba chochote kiingiacho kinywani huenda tumboni na hatimaye hutolewa nje na kuwa uchafu? Lakini kitokacho kinywani hutoka moyoni, na hiki ndicho kimtiacho mtu unajisi. 19, kwa maana ndani ya moyo hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, usherati, wizi, ushahidi kwa uongo na masingizio. Haya ndiyo yamtiayo mtu unajisi, lakini kula bila kunawa mikono hakumtii mtu unajisi. Hapo nilitaka tufahamu jinsi ambavyo kwa kuhukumu watu fulani, kwa kuonyesha upendeleo kwa watu fulani, inatokana na mawazo yetu maovu. Na mawazo haya maovu yanatoka ndani ya mioyo yetu, ikiwa kwamba labda ni Mkristo au hata yule ambaye si Mkristo, inatoka ndani ya mioyo yetu. Na hivyo basi dhambi hii ya upendeleo ni zaidi ya kile ambacho tunaona na macho yetu. Ni zaidi ya kuona mtu huyu amevaa mavazi machafu. Ni zaidi ya kuona mtu huyu yuko katika hali fulani na fulani. Ni jambo ambalo linatoka katika moyo. Ni jambo ambalo mizizi yake iko katika mioyo.
Na hivyo tusipoona dhambi hii ya upendeleo kama kitu ambacho kinatoka ndani ya mioyo yetu, hatutachukulia dhambi hii na uzito ambao unastahili. Na ndiposa Yakobo aliweza kutumia mfano huu ambao watu hawa wangeweza kuelewa, mfano ambao ni wa kila siku, ili kwamba tujue tunapohukumu watu fulani kuwa wema au wanaostahili kuliko watu fulani, inatoka ndani ya mioyo yetu. Mawazo haya maovu yanatoka ndani ya mioyo yetu. Na hata Yesu Kristo aliweza kuonya dhidi ya dhambi hii ya kuhukumu wengine. Yesu Kristo aliweza kuonya wale wote aliofunza dhidi ya kuona kwamba mtu huyu kwa sababu yuko katika hali hii na hii, basi nitamchukulia namna hii, na huyu kwa sababu yuko katika hali hii na hii, nitamchukulia kwa namna hii. Katika Injili hiyo ya Mathayo bado mlango wa 7, Yesu Kristo alipokuwa akielekea kumalizia yale mafundisho yake kule mlimani, katika huo mlango wa 7 na kuanzia mstari wa kwanza, Yesu Kristo aliweza kuonya dhidi ya kuhukumu wengine. Aliweza kuonya dhidi ya kuona watu fulani kuwa katika hali fulani na kusema kwamba hawa basi nitawachukulia hivi. Mathayo mlango wa 7 kuanzia mstari wa kwanza. Usihukumu ili usije ukahukumiwa. Kwa maana kwa jinsi ile unavyowahukumu wengine ndivyo utakavyohukumiwa, na kwa kipimo kile utakachotoa ndicho utakachopokea. Kwa nini unatazama kibanzi kidogo kilichomo kwenye jicho la ndugu yako na wala huoni boriti iliyoko kwenye jicho lako? Au unawezaje kumwambia ndugu yako, acha nikutoe kibanzi kwenye jicho lako, wakati una boriti kwenye jicho lako mwenyewe? Ewe mnafiki, toa kwanza boriti kwenye jicho lako mwenyewe, nawe ndipo utakapoona wazi ili kuondoa kibanzi kilichoko kwenye jicho la ndugu yako. Kwamba tunapohukumu wengine au tunapoonelea wengine kwamba kwa sababu wako katika hali fulani na kuwachukulia kwa mtazamo fulani, kwa kufanya hivyo tunahukumu hawa. Na tumeona kwamba kuhukumu huku kunatokana na mawazo maovu ambayo yanatoka katika mioyo yetu. Na hivyo Yesu Kristo hapa anaonya dhidi ya kufanya hivi na kusema kwamba kwa kile kipimo ambacho unawahukumu hawa wengine, nawe pia utafanya nini? Utahukumiwa. Na pia hiyo ilikuwa tu kwa maisha ya kila siku. Na hata labda kama Wakristo au waumini, labda kuna wale wa dini zingine ambazo tunaweza kuwachukulia kama kwamba hawa hawajaokoka, labda kwa sababu hawa si wa kanisa la Baptist, Reformed Baptist, basi hawa hawajaokolewa kikamilifu. Au labda kwa sababu hawa hawakuji katika kanisa letu la Injili Bible Church, basi hawajaokolewa. Lakini katika maandiko tunaona jukumu la kuweza hata kwanza kuchunguza mafundisho ya wale wengine, na ikiwa kwamba kuna jambo ambalo haliko sawa, tuna jukumu la kurekebishana kwa upendo. Tuna jukumu hata la kuweza kuonyesha ukweli kutokana na neno lake Mungu. Paulo katika hiyo barua kwa Warumi aliweza kuonyesha jinsi ambavyo wale Wakristo ambao walikuwa wamejua ukweli na imani yao ilikuwa thabiti, labda wangeweza kuwahukumu hawa ambao imani yao ilikuwa ndogo, na hivyo basi hawangekuwa wanafanya mambo fulani. Katika Warumi mlango huo wa 14 kuanzia mstari wa kwanza, Paulo anasema hivi: mkaribisheni yeye ambaye imani yake ni dhaifu, lakini si kwa kugombana na kubishana juu ya mawazo yake. Mtu mmoja imani yake inamruhusu kula kila kitu, lakini mwingine ambaye imani yake ni dhaifu hula mboga tu. Yeye alaye kila kitu asimdharau yeye asiyekula, wala yeye asiyekula kila kitu asimhukumu yule alaye kila kitu, kwa maana Mungu amemkubali. Wewe ni nani hata umhukumu mtumishi wa mtu mwingine? Kwa Bwana wake tu anasimama au kuanguka, naye atasimama kwa sababu Bwana anaweza kumsimamisha.
Kwamba hata jinsi ambavyo tunawachukulia Wakristo wengine inaweza kuonyesha upendeleo kwa kuhukumu jinsi ambavyo labda wanaamini. Inaweza kuwa kweli kile ambacho hawaamini si kweli, lakini tuna jukumu la kuweza kuwarekebisha kwa upendo na kuwaonyesha kutokana na neno la Mungu jinsi ambavyo wanapaswa kuishi. Kwa sababu tukionyesha upendeleo na kusema kwamba sisi kwa sababu ni wa kanisa la Reformed Baptist, basi sitaweza kushirikiana na mtu yoyote labda ambaye ni wa PCEA au Anglican au hata Catholic, basi itaonyesha huo upendeleo. Na tukionyesha upendo, sio upendeleo bali upendo kwa hawa ambao labda imani yao haiko katika msingi thabiti wa neno la Mungu, hao wataona kutoka katika upendo wetu na hata kuketi chini na kusema nifunze ukweli huo mkamilifu. Lakini tunapowapendelea na kuwaweka labda kando na kukosa hata kushirikiana nao, basi inakuwa kwamba hata labda hawataweza kukuja kwa ukweli huu ambao sisi tuko ndani. Na hivyo basi somo hilo la kwanza ambalo ningependa sisi sote tuweze kukua nalo ni kwamba upendeleo ni dhambi, na ni dhambi ambayo inatokana na mawazo maovu ndani ya mioyo yetu. Na kwa kuonyesha upendeleo tunahukumu wengine, na tunapohukumu basi inakuwa ni kana kwamba tunachukua nafasi yake Mungu, kwa sababu kuna mhukumu mmoja tu ambaye ni Mungu. Na jambo la pili ambalo ningependa tuweze kutazama ni hili kwamba Mungu huyu ambaye ni muumba wa watu wote, huyu Mungu ambaye jinsi tulivyokuwa hata tukisoma asubuhi alimtuma Yesu Kristo kwa ajili ya uokovu wa kanisa lake, wale walio wake. Huyu Mungu hana upendeleo katika kazi yake ya uokovu. Huyu Mungu haonyeshi upendeleo katika kazi yake ya wokovu. Huo wimbo ambao tumeimba kwamba liko lango moja wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Mungu haonyeshi upendeleo kwa watu wowote. Na ili kuonyesha kwamba kweli haonyeshi upendeleo, wale anaowachagua ni wa namna gani? Katika mstari wa 5 Yakobo, hapo ambapo tunasoma Yakobo mlango wa 2 na mstari huo wa 5, ili kuonyesha kwamba Mungu hahukumu jinsi ambavyo kama wanadamu tunahukumu, ili kuonyesha jinsi ambavyo Mungu hana upendeleo. Mstari huo wa 5, Yakobo anasema hivi: ndugu zangu, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua wale walio maskini machoni pa ulimwengu kuwa matajiri katika imani na kuurithi ufalme aliowaahidi wale wampendao? Kwamba Mungu wale ambao anachagua sio wale ambao machoni pa ulimwengu huu wanakubalika, sio wale ambao machoni pa ulimwengu huu wanaweza kuwa na chochote ambacho labda tutasema mtu huyu ana kitu fulani na fulani, na hivyo basi Mungu anaweza labda kuvutwa kwake. Bali Mungu anawachagua hata wale walio maskini, wale waliodharauliwa machoni pa ulimwengu huu ili kuwaokoa, kuonyesha jinsi ambavyo yeye havutiwi na chochote cha nje cha mtu fulani ili kwamba amuokoe. Yeye hahukumu au hamuoni mtu jinsi ambavyo kama wanadamu kwa kawaida tunaweza kumuona mtu na kusema kwamba huyu hastahili hili au huyu anastahili hili. Na niweze tu kueleza kwa ufupi kuhusu hawa maskini ambao Yakobo alikuwa anazungumzia kwa wakati huu. Tulipokuwa tukisoma barua hii kule nyuma, tuliona kwamba Yakobo aliwaandikia hawa Wayahudi wa Kristo ambao walikuwa katika mataifa mengine kule nje ya Palestina. Na hawa Wakristo waliokuwa kule nje ilikuwa kwamba walikuwa wanaishi na watu labda waliokuwa matajiri. Na hawa matajiri walikuwa wakiwanyanyasa, walikuwa wakiwadhulumu. Jinsi ambavyo mstari huo wa sita unasema, lakini ninyi mmemdharau yule aliye maskini. Je, hao matajiri Si ndio wanaowadhulumu na kuwapeleka mahakamani? Je, si wao wanaolikufuru jina lile lililo bora sana mliloitwa? Kwamba hawa waliokuwa maskini wakati huu ambapo Yakobo alikuwa akiwaandikia barua hii, hawa walikuwa wale ambao walikuwa wamenyanyaswa kwa sana na hawa matajiri, kwamba walinyang'anywa mashamba yao na mali yao na vitu vyao. Na hata ikiwa kwamba hawa maskini labda wangejaribu kutafuta usaidizi hata kule kotini, ilikuwa kwamba hata kule kotini hawa matajiri walikuwa na ushawishi kule, waliweza kutumia fedha zao kule kotini ili kwamba kuwanyanyasa hawa maskini hata zaidi. Na ikawa kwamba hawa matajiri hata kwa maisha ya kila siku walikuwa hata wakiwadharau hawa Wakristo, walikuwa hata wanaonyesha dharau kwa jina la Kristo ambalo hawa ambao walikuwa Wakristo kule. Na hivyo kwa kuonyesha dharau kwake Yesu Kristo, kwa kuonyesha dharau kwa hawa Wakristo, walikuwa wanaonyesha hata dharau kwake Yesu Kristo mwenyewe. Lakini Yakobo anaonyesha jinsi ambavyo watu ambao walikuwa katika hali hii ya kudharauliwa na kunyanyaswa ndiyo ambao Mungu alipendezwa kuokoa. Hawa ndiyo ambao Mungu alipendezwa kuwaleta kwake. Hawa ndiyo ambao Mungu alipendezwa hata kuonyesha wema wake. Na kwa kawaida tukitazama au tukitafakari maskini, maskini kwa kawaida jinsi ambavyo tunajua ni mtu yoyote anayehitaji msaada fulani, mtu yoyote ambaye yuko katika hali ya uhitaji. Jinsi ambavyo hawa maskini walikuwa, hawakuwa na mashamba, hawakuwa na mali, hata hawakuwa na tumaini lolote la kupata haki. Na hivyo basi hawa Yesu Kristo ama Yakobo anatumia mfano huu ili tuone hali halisi ya yule maskini ambaye Mungu anapendezwa naye, hali halisi ya yule maskini ambaye Mungu anavutwa kwake. Huyu alikuwa maskini ama alikuwa mtu ambaye hana tumaini lolote katika ulimwengu huu, kwa sababu hana mali, hana shamba. Mtu huyu hata akitaka kutafuta haki katika koti hawezi, kwa sababu matajiri bado wana ushawishi kule. Mtu huyu katika maisha yake ya kila siku anadharauliwa hata na hawa ambao ni matajiri, ananyanyaswa. Na hivyo basi mtu huyu labda tunaweza kusema kwa maneno yake Daudi kwamba aliyainua macho yake na kutazama milimani na kuuliza, msaada wangu watoka wapi? Kwa sababu katika ulimwengu huu hana msaada wowote. Katika ulimwengu huu amenyang'anywa kila kitu. Anauliza, msaada wangu utatoka wapi? Na jibu ambalo Daudi hupeana kwamba msaada wake watoka kwake Mungu ana aliye muumba wa mbingu na hata nchi. Kwamba huyu mtu maskini ni yule ambaye amefikia katika hali kama hiyo ya kuona kwamba hana chochote kwake na hawezi kufanya chochote ili kujisaidia yeye mwenyewe. Kwamba ni kwa neno ambalo tunajua maskini hoe hahe, mali yote imechukuliwa, mashamba yote yamechukuliwa, hana popote pa kukimbilia kupata haki. Basi lile tumaini analobaki nalo peke yake ni kwake Mungu. Na niweze kupeana mifano miwili ili kwamba tusione kwamba ninazungumzia labda maskini mtu yule ambaye hana mali na tajiri mtu yule ambaye ana mali. Katika Biblia tuna mifano mingi sana ya wale ambao walikuwa maskini, walikuwa wanyonge na Mungu akaonyesha wema wake. Ni kweli. Kwa mfano Mariamu na Yusufu hawakuwa watu wenye fedha nyingi au hawakuwa watu tajiri, lakini Mungu alipendezwa kuonyesha wema wake na hata kuwafanya kuwa wazazi wa hapo ulimwenguni wake Yesu Kristo. Na Mariamu hata katika wimbo wake alipoenda kupatana na Elisabeti aliweza kusema jinsi ambavyo Mungu ameona unyonge wake na kumwonyesha fadhili zake, na hata baadaye kuitwa mbarikiwa. Jinsi ambavyo Mungu anawaonyesha fadhili zake kwa hao ambao hata ni maskini wa ulimwengu wa kawaida, na hata maskini fulani ambaye tunajua Lazaro. Lazaro alikuwa maskini kabisa, hakuwa na chochote, na alikuwa akiketi pale mlangoni mwa yule tajiri akingojea yale makombo au yale mabakio ya chakula ili kwamba aweze kula. Na hivyo ikakuwa ya kwamba huyu Lazaro hata alipokufa tunaona kwamba aliokolewa, alienda kwake Mungu na kukaa upande wa Abrahamu. Lakini tajiri huyu aliweza kuangamia. Lakini si tu maskini wa ulimwengu huu ambao Yesu Kristo au Mungu anaokoa, bali pia matajiri waliokuwa na mali wakati huo na hata hivi sasa. Kuna mifano mingi ya watu katika Biblia ambao ndio walikuwa matajiri, walikuwa na mali na Mungu bado akavutwa kuwaokoa. Kwa mfano ambao tunaweza kujua sisi sote, mfano wa Zakayo. Zakayo huyu aliyekuwa mtoza ushuru alikuwa amejitwalia mali nyingi kwa sababu ya jinsi ambavyo hawa watoza ushuru walikuwa wakifanya. Na hivyo basi huyu Zakayo kwa utajiri wake labda tungeona ni kana kwamba huyu hawezi kuokolewa. Lakini tunaona ya kwamba Yesu Kristo aliweza kumuokoa. Aliweza hata kuenda nyumbani kwake na kula pamoja naye, na hata Lazaro akaweza kuokolewa hata kwa ile hali ya utajiri aliyokuwa nayo. Na hata tajiri mwingine ambaye labda si wengi wanamjua, yule Yusufu wa Arimathea, yule ambaye alimzika Yesu Kristo. Huyu alikuwa mmojawapo wale ambao walikuwa katika baraza la Wayahudi, wale ambao waliweza kuketi chini na kutoa ushauri kwamba Yesu Kristo aweze kuuawa. Lakini huyu Yusufu tunaambiwa kwamba hakukubaliana na yale matendo yao maovu ambayo walipanga. Na huyu Yusufu wa Arimathea ndiye ambaye aliweza kwenda na kumchukua mwili wake Yesu Kristo ili kwenda kuuzika. Na huyu Yusufu tunaambiwa kwamba alikuwa mtu mwema, alikuwa akiungojea huo ufalme wa Mungu. Licha ya kwamba hata alikuwa tajiri, licha ya kwamba hata aliketi katika baraza hili la Wayahudi. Nimepeana mifano hiyo ili tusiwe na dhana kwamba nikiwa maskini katika ulimwengu, labda sina mali, sina chochote, basi hiyo ni sababu ya Mungu kuniokoa mimi. Au isiwe kwamba nikiwa katika ulimwengu huu na labda nina mali, basi hiyo ni sababu ya Mungu kutoniokoa. La hasha. Kwamba Mungu anaonyesha wema wake kwa hawa walio tajiri au maskini. Na katika kitabu cha Ayubu mlango huo wa 34 kuanzia mstari wa 16, rafiki mmoja wa Ayubu ambaye aliitwa Elifazi aliweza kusema maneno haya kumhusu Mungu na jinsi ambavyo anawachukulia wale walio tajiri na maskini. Ayubu mlango wa 34 kuanzia mstari wa 16 hadi 19. Job 34 kuanzia mstari wa 16. Na haya ndiyo maneno ambayo Elihu aliweza kusema kuhusu Mungu. Elihu aliweza kusema hivi, mstari wa 16: kama ninyi mna ufahamu, sikieni hili, sikilizeni hili nisemalo. Je, yeye aichukiaye haki aweza kutawala? Je, utamhukumu mwenye haki na yule aliye na nguvu nyingi? Je, si ni yeye awaambiaye wafalme, ninyi hamfai kitu, nao watu mashuhuri, ninyi ni waovu? Anamzungumzia Mungu. 19. Yeye asiyependelea wakuu na wala haonyeshi upendeleo kwa matajiri kuliko maskini, kwa kuwa wote ni kazi ya mikono yake. Kwamba huyu Mungu ambaye anaokoa watu haonyeshi upendeleo kwa tajiri au maskini, kwa sababu wote ni kazi ya mikono yake. Na ndiposa tumeona mifano ya jinsi ambavyo aliweza kuwaokoa wale waliokuwa maskini kwa macho ya ulimwengu huu na hata wale waliokuwa matajiri, ili kutuonyesha jinsi ambavyo Mungu kwa wema wake, kwa sababu yeye ndiye ambaye ana haki ya kuhukumu ulimwengu, basi haonyeshi upendeleo kwa mtu yoyote. Na kwa sababu huyu Mungu haonyeshi upendeleo kwa mtu yoyote, basi inakuwa kwamba Sisi ambao ni Wakristo, sisi ambao tumeokolewa na yeye ambaye hakutuonyesha upendeleo, basi tumeitwa kuishi maisha ambayo hayana upendeleo kwa mtu yoyote. Tumeitwa ili kwamba tuweze kuwachukulia watu wote kama kuwa sawa machoni pa Mungu. Na ikiwa kwamba labda kuna jambo ambalo ni linaonyesha upungufu wa mtu fulani, si kwetu kuhukumu, bali ni kwake Mungu mwenyewe kuweza kuhukumu. Na ili tu labda kusisitiza hoja hii ni kwamba yule aliye maskini wa kweli, yule ambaye ni maskini, ni yule ambaye anatambua kwamba yeye ni mhitaji, yeye ana upungufu, na yule ambaye anaweza kumpa kila anachohitaji au yule ambaye anaweza kujaza kwa ukamilifu ule upungufu wake ni Mungu tu peke yake. Niliweza kuonyesha hali ya hawa maskini katika wakati huo wa Yakobo, kwamba hawakuwa na chochote na hawakuwa na namna yoyote ya kupata chochote, kwa sababu hata kotini hawangepata haki kule. Na hivyo basi tegemeo lao au tumaini lao lilikuwa tu kwake Mungu ambaye ni mhukumu wa haki. Na hivyo basi ikiwa Mungu ataokoa maskini yoyote kati yetu, basi yule maskini ambaye ataokolewa kati yetu ni yule ambaye anatambua upungufu wake. Yule ambaye ni maskini kati yetu ni yule ambaye ni maskini wa kiroho, maskini wa roho, jinsi ambavyo inaonekana katika Mathayo 5 na mstari wa 3. Yule aliye maskini wa roho, anayetambua upungufu wake, anayetambua kwamba hana njia yoyote ya kuweza kujiokoa au kupata utakatifu huu ambao Mungu anahitaji ili kwamba kuwakubali watu kwake. Huyu ambaye anatambua kwamba hakuna kitu kingine chochote ambacho anaweza kutumainia ila Mungu tu na kazi yake ya uokovu ndani ya Yesu Kristo. Si yule ambaye ni tajiri kwa macho yake mwenyewe, labda kuona kwamba kwa sababu ninafanya hiki na kile basi niko sawa machoni pa Mungu. La hasha. Ni yule ambaye ametambua upungufu wake, ametambua hali yake ya kutokuwa na chochote, hali yake ya kutokuwa na utakatifu wowote ambao unaweza kukubalika machoni pake Mungu. Na tutazame mahali ambapo ndugu yetu aliweza kutusomea asubuhi ya leo kutoka katika hiyo barua ya kwanza ya Paulo kwa Wakorintho na mistari hiyo ya mwisho wa mlango huo wa kwanza. Na hapa ningependa tuweze kutazama na kuona jinsi ambavyo hata sisi ambao tuliokolewa na Mungu hatukuwa na chochote cha kufurahisha, hatukuwa na chochote cha kutamanika hata machoni pa ulimwengu huu na hata machoni pake Mungu ambaye aliweza kutuokoa. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho mlango huo wa kwanza kuanzia mstari wa 26 hadi huo wa 31. Ningependa kusoma maneno haya polepole ili kwamba tuweze kuelewa. Ndugu zangu, kumbukeni, Paulo hapa anaongelesha hawa Wakorintho. Kumbukeni mlivyokuwa mlipoitwa kwa kipimo cha kibinadamu. Si wengi wenu mliokuwa na hekima, si wengi wenu waliokuwa na nguvu, si wengi wenu waliozaliwa katika jamaa zenye vyeo. Lakini Mungu alichagua vitu vipumbavu vya ulimwengu ili aviaibishe vyenye hekima. Mungu alichagua vitu dhaifu vya ulimwengu ili aviaibishe vyenye nguvu. Alivichagua vitu vya chini na vinavyodharauliwa vya dunia hii, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Na kwa nini Mungu aliweza kufanya hivi? 29. Ili mtu yoyote asijisifu mbele za Mungu. Mungu ndiye chanzo cha uzima wenu katika Kristo Yesu, aliyefanyika kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakaso na ukombozi, ili kama ilivyoandikwa, yeye ajisifuye na ajisifu katika Bwana.
Kwamba Mungu hakuonyesha upendeleo katika kutuokoa sisi, ili kwamba hata tunapotazamia huu wokovu wetu hatutakuwa na chochote cha kujisifu, jinsi ambavyo ilivyoelezewa asubuhi, kwamba tunapo hata tazama hali yetu ilivyokuwa halisi kabla ya kuokolewa, hatuna chochote cha kujisifu, kwa sababu tunatazama nyuma na kuona ile hali yetu ya umaskini wa kiroho, ile hali yetu ya upungufu ambao tulikuwa nao, jinsi ambavyo hatukuwa na chochote kwetu ambacho kingemvuta Mungu kwetu, na jinsi ambavyo Mungu alionyesha rehema zake kwetu. Na si hivyo tu, hata machoni pa ulimwengu huu, kwamba hatukuwa na chochote cha kutamanika hata machoni pa ulimwengu huu, ili kwamba hata tunaposimama mbele zake Mungu hatutasimama kwa kujisifu kwamba tulifanya hiki na kile na ndiposa Mungu alituokoa. La hasha. Bali tukisimama mbele yake itakuwa kama yule maskini ambaye hakuwa na tumaini lolote lile katika ulimwengu huu, na tumaini lake lilikuwa tu kwa Mungu peke yake. Na ikiwa kwamba Mungu hakuonyesha upendeleo alipotuokoa, nasi pia tuna jukumu la kuiga mfano wake, kutoonyesha upendeleo kwa yoyote yule, popote pale tulipo, labda nyumbani kwetu, kazini petu, kanisani, hata njiani, kwamba tumeitwa kuishi maisha ambayo si ya kuonyesha upendeleo. Tumeitwa kuishi maisha ambayo si ya kuhukumu wengine kwa mawazo yetu maovu. Na tunaweza kufanya hivi tu ikiwa kwanza tuko ndani yake Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Hatuwezi kusema kwamba tunaweza kukosa kuonyesha upendeleo ili kwamba Mungu baadaye aone na kuweza kutuokoa. La hasha. Ni ikiwa tu tuko ndani yake Mungu ndiposa tunaweza kuishi maisha ya upendo, jinsi ambavyo huo mstari wa 8 uliweza kusema kwamba mstari wa 8 wa Yakobo, jinsi ambavyo anasema kama kweli mnaitimiza ile sheria ya kifalme inayopatikana katika maandiko isemayo, mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Tunaweza tu kutimiza maandiko haya au maneno haya ikiwa kwanza upendo huu wake Mungu uko ndani yetu kupitia kwa Yesu Kristo. Lakini ikiwa kwamba upendo huu wake Mungu hauko ndani yetu kupitia kwa Yesu Kristo, basi itakuwa rahisi sana kwetu kuonyesha upendeleo. Itakuwa rahisi sana kwetu kuhukumu wengine, na hata itakuwa jambo baya zaidi kwetu kama kanisa, kwa sababu tutawabagua hata wale ambao tunawafikia kwa Injili. Na hivyo basi tukumbuke kwamba tumeokolewa tu kwa neema zake Mungu. Na Mkristo yoyote yule ambaye yuko ndani ya Yesu Kristo, huyo Mkristo machoni pake Mungu yuko sawa. Huyo Mkristo machoni pake Mungu, Mungu akimtazama anatazama na kuona haki na utakatifu wa Yesu Kristo juu ya Mkristo huyu. Na tuombe. Baba Mungu wetu, kwa kweli jinsi ambavyo tumekuwa tukisoma neno lako kila wakati, tumekuwa tukiona jinsi ambavyo hautuambii kufanya jambo ambalo wewe mwenyewe haujafanya, ili iwe kwetu kama mfano, tujue kwamba kwa kuwa wewe Mungu umefanya hivyo, basi nasi tunaweza kufanya hivyo. Na kwa sababu wewe haukuonyesha upendeleo hata katika kazi yako ya wokovu na kutuokoa sisi ambao tulikuwa maskini wa kiroho, hatukuwa na chochote cha kutamanika machoni pako, maisha yetu hayakuwa na chochote cha kukufurahisha ili kwamba uvutwe kwetu. Ni jambo la kutufanya tuweze kunyenyekea zaidi, tukijua kwamba wokovu huu ambao tunao hata hivi sasa ni wokovu ambao ni wa neema tu kwetu, ni zawadi kwetu, si zawadi kwa kitu ambacho tulifanyia kazi, bali zawadi kwa sisi ambao hata hatukustahili kuipata. Na tunaomba kwamba ukweli huu utatufanya hata tuonyeshe upendo huu kwa majirani wetu, si majirani tu ambao tunaishi nao, bali kila mtu ambaye tunapatana naye, kwamba upendo huu uliotuonyesha tutaweza kuuonyesha hata kwa wengine, ili kwamba wengine waweze kuona upendo huu na hata kuweza kuvutwa kwako wewe, na ili kwamba hata wengi waweze kuona kwamba maisha yetu ni maisha ambayo yamebadilika, maisha yetu ni maisha ambayo ni tofauti, jinsi ambavyo tumekuwa tukisoma katika barua hii ya Yakobo, tuweze kuishi na kuonyesha dini hii ya kweli, si dini ya upendeleo, si dini ya kuhukumu wengine, bali dini ya upendo hata kwa wengine, jinsi ambavyo wewe uliweza kutupenda na hata kumtuma mwanao Yesu Kristo akafa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zetu. Naomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen.